Wa makeup nyingi, hata kama utaki makeup itakuweza tu ikakuchola chola ukawa na muonekano, ukitembea na wewe ni watu katikati ya watu, lakini hamuolewi. Tatizo ni nini? Mungu hayupo. Sasa nafananisha mabinti wa zamani ambao hawajaokoka kabisa. Baba walikuwa wanaolewa waolewe Mapema mapema, hayajaokoka lakini mapema yanaondoka, yanaenda kwa kwanza nini maisha tena tena kwa busara tena.
Wanaolewa mapema.
Hao mabinti wametunzwa kimaadili ya kimila na desturi. Sasa si mila yetu ni Yesu. Vipi? Hebu mtazame jirani yako, tayari bado? Vijana na wenyewe hawaoni, wamekaa tu kutubadilisha tu suruali, mara kavalia hii, mara kavalia nini, mara oh, mimi kiongozi, step ya step ya, wapo tu nini, bado tunachakata. Mnachakata nini? Maisha hawajajipanga vijana, hawajaelewa namna ya kutembea na Mungu wao. Mimi nawapa ushuhuda wa kijana, wewe kijana wewe, mimi nimekaa huko kwenye vyombo, maisha yangu nimekaa huko huko huko, nimekaa hawajaelewa. Mimi nimekaa nikamwambia Mungu, mimi nakutumikia kwa uaminifu, nimeacha vitu vyangu vyote na kutumikia wewe kwa uaminifu. Nataka unitokee na mimi niwe na nyumba yangu, niwe na ndoa yangu, nikiwa huko huko madhabahuni. Mimi sikwaje, sio sikusema kana kwamba sitachumbia kwa sababu mipango hakuna. Mimi nikajua Mungu, kwa sababu una mpango na mimi nitachumbia na nitaoa. Wakati nasema hata kitanda sina, nakupa shuhuda, hata kitanda sina, bado nipo kwa mzee, lakini namwamini nani? Huyu ninayemtumikia siwezi. Hapa ninasema kuinua kiwango chako, sijui unanielewa eh? Cha kumwamini Mungu kiasi kwamba mpaka kuhatarisha watu wengine hawakuelewi, lakini wewe una jambo na nani? Na Mungu. Sijui unanielewa wewe kijana, unanielewa kama vile unanielewa vile. Bwana Yesu asifiwe. Napeleka kesi kwa mchungaji, nashukuru tu mchungaji wangu alikuwa ananituma. Nasema mzee, mimi naoa. Sasa mwanangu na yeye anasema vitanda na nini vitakuja, mimi naoa. Haiwezekani ninamtumikia Mungu alafu Mungu anizalilishe. Haiwezekani, mimi naoa. Wazee wa kanisa na wenyewe wamekaa vikao, wanasema haiwezekani, huyu hajapanga, huyu mwanamke atamlisha nini? Nitakachokula mimi na yeye atakula hicho hicho, lakini mimi naoa. Mipango, mipango, una mipango wewe bila Mungu wewe. Anasema maadili ya moyo kweli ni ya wanadamu, lakini jawabu la kila ulimi kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua maandiko wewe? Na nishangaa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi nikaendelea kuchakata, nikakapata kabisa. Jamani, na mabinti hatupatikaniagi sio kwenye SMS. Hapa hapa. Hapa hapa tunacheza wote kwaya, hapa hapa tunaomba wote hapa hapa. Hapa hapa utawapata. Wakati mnaendelea kuomba, Biblia inasema wakati walipokuwa wanaifanya ibada, Roho Mtakatifu akasema nitengeeni Barnaba na nani? Na Sauli kwa kazi niliyofanya nini? Niliyowaitia. Hapa hapa wapendwa, Mungu anasema na wewe kuwa mke wako ni yule pale Flora. Hapa hapa wakati unafanya ibada, hapa hapa mke wako ni yule, mume wako ni yule, wala hakunaga shida. Amina. Mnanielewa? Na mimi Bwana akasema mke wako ndio huyu hapa. Sema mbona huyu bado simfahamu fahamu? Sema huyu hapa ndio mke wako huyu hapa. Nikasema sawa Bwana, nitakubali, lakini ngoja nimchunguze. Wakati nabishana na Mungu kidogo, ndio huko toka moyo kanafanya tuku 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 kumpenda yule dada. Yaani sijamfahamu na nini. Mimi wapendwa, nilikuwa sicheleweshi. Yaani nikimpata tu namna hii kwa mchungaji moja kwa moja. Mchungaji, nimemtaka huyu binti wako. Achana na hii sijui mara tujuane, mjuane nini? Roho Mtakatifu hujamwamini. Hujamjua Mungu wako. Hakuna. Ndio hapa mwisho wa siku mnaanza kuumizana huko ndani na kuharibiana pengine hata kiroho. Njoo shtaki huko kesi kwa kuhani. Mwambie kwani mapema hilo neno lako, twende baba we, twende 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 tukajisalimisha mapema. Haleluya. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo?
Sana kama unanielewa. Nikaja huko, nilipokuwa nimekuja kwa mchungaji, swala langu mchungaji akalipokea na process zikaanza. Mahali sina, lakini Bwana akanipa mahali. Mahali ile baada ya kulipa, sherehe